Ambalo mmeliona kwa kweli limekusanya michezo mbalimbali, na kwa kweli ni michezo ambayo inatija na taifa letu, lakini pia ni michezo ambayo itakayoenda kuibua fursa mbalimbali kwa vijana wetu ndani ya wilaya hii. Kiukweli mkurugenzi, na kupongeza wewe na timu yako yote kwa jitihada kubwa ambazo mmezifanya katika eneo hili, kwa sababu tumeona michoro hapo. Kwa kweli ni michoro ambayo inaonyesha mapenzi juu ya hiki ambacho kitafanyika katika eneo hili, na sina shaka kupitia Mwenge wa Uhuru siku ya leo, naamini matumaini yatakayoachwa leo, upendo utakaoachwa leo hapa na heshima ambayo itakayoachwa hapa, sina shaka na wananchi kupokea heshima hiyo, kwa sababu michezo hii na viwanja hivi tunatenga kwa ajili ya kuwairishia watoto wetu, lakini pia kuwapendezesha wananchi wetu, kwa wale wote wadau wa michezo ndani ya taifa hili. Na naamini leo hii tumeanza hapa na tutamaliza na mwisho mzuri, na kila mmoja ataona maeneo kwamba kweli tumeyatendea haki kwa yale ambayo tumeyakusudia. Jambo la pili ambalo nahitaji kuzungumza nanyi ni swala zima la kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia, kwa sababu leo hii wenzetu hawa wa halmashauri kupitia viwanja ambavyo vitaikwa hapa ni moja kati ya mambo ya kukusanya mapato ndani ya wilaya hii, na kama leo tunaizungumza Hanang' halmashauri, sina shaka na mwaka mmoja kuizungumza manispaa au jiji la Hanang' ndani ya wilaya hii. Mwenge wa Uhuru hoye! Dr. Samia hoye! Na yasema hayo ni kutokana na mambo mbalimbali ambayo tumeanza kujionea ndani ya wilaya hii. Viwanja hivi na mradi huu ukikamilika, kwa kweli wilaya yetu na halmashauri itakuwa imekuwa kwa kasi kimaendeleo, kwa sababu wageni na watu mbalimbali watakuja katika eneo hili, na watu watakaoingia katika eneo hili na stendi ambayo tuliyopo nayo mbele yetu hapo, kwa kweli wilaya na halmashauri tutakuwa tumeikuza kwa hali kubwa sana. Kama tulikuwa tunakuza kupitia asilimia 55 ama 60 kwa sasa, basi naamini ifikapo mwakani tutakuwa tumeikuza kupitia asilimia 90 na kuendelea huko, na sina shaka na hayo, kwa sababu mkuu wa wilaya na kamati ya usalama wanaendelea kusimamia miradi hii kwa kina, kwa kuona wananchi yale malengo yanafikiwa na maendeleo tunaendelea kujionea.